Mwanzo kabisa wa movie yetu tunamwona mama akimwombea mtoto wake ambaye anaenda kufanya interview ili aweze kupata kazi. Mama akawa anaomba akisema, "Ewe Mwenyezi Mungu, najua unaifahamu hali yetu, naomba umsaidie huyu mtoto huko aendako akafanikiwe, yani akapate kazi. Naomba Mungu muongoze kwa kila hatua." Basi bwana bi mkubwa alipiga maombi ya kutosha pale, na alipomaliza mtoto wake alimshukuru na kuondoka haraka kuweza kuwahi kwenye hiyo interview. Huyu bidada bwana anaitwa Gift. Gift na mama yake wanaishi maisha fulani hivi ambayo ni magumu sana, na Gift hakufanikiwa kumaliza masomo yake kwa sababu ya ugumu wa maisha, hivyo akaishia sekondari. Kwa hiyo hapa anaenda kufanya interview ya kazi za ndani. Baada ya muda tunamuona Gift sasa akiwa anafanyiwa interview. Bi mkubwa anauliza, una uzoefu gani wowote wa kazi za ndani? Gift anajibu, hapana mama, sina uzoefu ila najua kupika, pia kufanya usafi naweza. Mama akasema, basi vizuri, sasa nataka nikufanyie majaribio ya kupika. Hivyo wewe nenda jikoni tu ukaandae chochote kile ambacho utajisikia kupika. Vitu vyote vipo huko jikoni. Gift akamwambia sawa, kisha akaenda jikoni kutoa kitu. Kabla tujaendelea, mpenzi mtazamaji, naomba uweze kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Baada ya msosi kuiva, tunamwona bi mkubwa akiwa mezani na mtoto wake. Jamaa akawa anauchapa msosi kisawasawa. Huu bi mkubwa bwana ni doni kichizi yani. Kiufupi ana pesa na ana mtoto mmoja tu ambaye tunamuona hapa. Na huyo mchizi bwana anaitwa Buchi. Basi baada ya jamaa kuonja ule msosi, akawa ameelewa mapishi ya Gift, japo hajui nani kapika. Akawa anasema, da, bi mkubwa leo umetisha sana. Msosi ni mtamu kichizi yani. Mama yake akamjibu, hata sijapika mimi, kapika mfanyakazi wetu mpya. Jamaa anauliza, mama, umetafuta mfanyakazi? Mama akajibu, ndio nimetafuta na taanza kazi Jumatatu. Jamaa akawa anasema, basi huyu atakuwa ni rafiki yangu sana, maana anajua kupika sio kawaida yani. Sasa hapa tunamwona Gift baada ya kupata kazi kaja kumwambia mpenzi wake kuwa amepata kazi. Huyu jamaa hapa anaitwa Kola. Baada ya taarifa hizo wakawa wanafurahia sana, maana jamaa naye kwa sasa hana kazi yoyote ile ambayo ingeweza kumsaidia kupata hata madusu wa kufanya mambo yake madogo madogo. So yupo yupo tu. Hawa ni wapenzi na tena wanapendana sana na wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, japo maisha yao ni ya kuungaunga, ila kwenye swala la kupendana tu wanapendana sana. Yaani hadi mimi mwenyewe ninayetazama hii movie nawaonea wivu. Hapa tunamuona Gift amekuja mjengoni kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Sasa jamaa baada ya kumuona tu akasema, nakujua wewe, tulikutana supermarket ukanitukana sana, si unakumbuka eh? Sasa hapa inaonekana Gift na Buchi walishawahi kukutana kabla, na inaonekana siku hiyo Gift alimuogesha mchizi matusi sio kawaida, alafu leo kaingia kwenye mfumo. Sasa hiyo kazi humu ndani sijui kama itaenda vizuri. Jamaa akawa anamuuliza mama yake, huyu kaleta ngwala zake hapa za nini? Mama anajibu, huyu ndo mfanyakazi wetu mpya ambaye atakuwa anatufanyia kazi zetu za ndani. Mchizi si anamkumbuka Gift kwamba alisha kuzinguana supermarket, akawa anasema aha, sawa. Sasa sikiliza wewe kidemjau, kuanzia muda huu nimekufukuza kazi, toka nyumbani kwetu. Hey, yani mtu anafukuzwa kazi kabla hata hajaanza hiyo kazi yenyewe. Du, mama akawa anaongea, we mwehu nini? Unamfukuzaje kazi wakati mimi ndio niliyemwajiri? Mchizi wetu anasema, lakini mama, hebu nitolee ujinga wako hapa. Jamaa anasema, ho, karibu bibie, ila kwenye hii nyumba wewe jua tu kwamba hautakaa kwa amani, na pia utambue kwamba nimeshakufukuza kazi. Kilichobaki hapa wewe ni kuondoka tu, na nakuhakikishia kwamba utaondoka mwenyewe, utake usitake. Baada ya jamaa kumchimba Gift mkwara, anaondoka kwa raha zake peke zake. Sasa kesho yake tunamuona mchizi amekaa zake sitting room, mara Gift akawa anapita, akamwita, wewe chukua hii pesa, nenda dukani ukanunulie sausage. Demu anasema sawa, ila anataka kupokea tu ile pesa. Jamaa akaiachia ile pesa kwa dharau ili idondoke chini. Da, huyu mwamba anamfanyia demu wa watu makusudi sana, na yote haya ili tu kumkera. Basi demu akaiokota ile pesa na kwenda dukani. Huyu jamaa bwana, maisha yake ni ya kituristi sana, goddammit. Si mtoto akishona bi mkubwa na mikwanja kama yote, alafu mwamba yuko peke yake kwenye familia, kwa hiyo anaogelea pesa tu. Anyway, acha tuendelee. Baada ya muda demu anarudi akiwa tayari ameshanunua hiyo sausage, akamwekea mezani na kutaka kuondoka. Jamaa anasema, wewe msubiri hapo, ila anaionja tu anakuta sio aliyoiagiza. Sasa sijui ni kweli kaleta ambayo kamwagiza au anamfanyia makusudi tu. Ni nini hiki umeniletea? Si nilikwambia wewe uniletee iliyokaangwa tena ambayo imekauka. Sasa umeniletea ujinga gani huu? Haya, fuata nyingine. Demu alichukia kichizi, lakini sasa atafanyaje? Ndo yupo kazini. Anyway, baada ya muda anarudi akampatia tena jamaa na kutaka kuondoka. Buchi akamuita tena, wewe unaenda wapi? Hebu rudi hapa. Demu akarudi, hii sasa umenunua yenyewe kabisa, sasa nataka ukanunulie na nyingine kama hii. Demu akasema, isee, nimechoka sasa, kama unaniagiza si uniagize tu moja kwa moja kuliko kuniagiza nusu nusu na Toka naingia, mi sio punda bwana. Jamaa akamwambia umechoka eh? Sasa umekuja hapa kufanya nini kama unachoka choka ovyo? Unachoka mpaka majukumu yako? Au ni mjukuu wa Clemence Mwandambo nini? Hebu niachie upumbavu. Demu akachukua hela kwa hasira kisha akaenda dukani tena. Sasa awamu hii anaporudi anamkuta jamaa anaongea na simu. Anaona hii ndio nafasi ya kumkwepa, akaamua kuiweka haraka kisha akakimbia. Sasa jamaa anapomuita anakuta hayupo. Da, jamaa ana makusudi sana. Anyway, sasa leo tunamwona jamaa akiwa amebeba minguo kama yote. Anamwambia demu, shika hizi nguo uzifue zote, ila usitumie washing machine. Jamani, sasa nitafuaje ama jinsi yote na mikono na wakati mashine ipo? Jamaa akasema bila shaka umenielewa nilichokisema eh? Sina haja ya kurudia. Kisha akaondoka huku akiwa anaimba. Leo tunamwona Gift akiwa anafanya usafi, alafu mwamba sasa sijui kavurugwa na nini huko. Demu anapofagia yeye anachana makaratasi na kuyatupa. Sasa sijui kavurugwa kweli au kama kawaida yake tu makusudi kwa binti wa watu. Dada akawa anachukia kichizi akamkata jicho hilo. Huyu jamaa ni jau sana. Sasa hapa akawa anaimba, ona kuna midada ya kazi michizi haiski ni nuksi kishenzi. Kisha akachukua funguo za gari ya mama yake na kuondoka nazo. Sasa bi mkubwa anafika ili aweze kuchukua funguo zake awai kazini, anashangaa funguo hazioni. Akasema funguo zangu ziko wapi jamani, wakati zilikuwa hapa? We Gift, Gift! Akaitikia be mama, funguo zangu za gari ziko wapi? Gift anaangalia angalia pale kuzitafuta lakini hakuziona. Akawa anasema lakini mama niliziona hapa. Bi mkubwa akasema ndiyo zilikuwa hapa. Guchi akasema kuna nini kwani? Bi mkubwa akasema niliweka funguo za gari hapa lakini nashangaa sizioni. Namuuliza huyu naye ananitolea macho tu. Jamaa akasema huyu itakuwa amezichanganya na takataka huyu. Mama akasema yani kama umetupa funguo zangu kwenye uchafu utanieleza leo. Hebu toka hapa nenda kaangalie kwenye uchafu huko. Unamtolea nani macho yako? Da, jamaa anachomfanyia mwenzake sio poa hata kidogo. Sasa wakati demo anatafuta hizo funguo, mwamba akaja kama kawaida yake, akawa anaimba imba pale, hata sijui alikuwa anaimba nyimbo gani. Cheki anavyokunja uso sasa. Hiyo mikono yako kwa nini unaiweka ndani? Hausikii harufu inayotoka humo? Demo anachukia kichizi, ananawa mikono kisha anarudi. Jamaa yuko nyuma tu. Bi mkubwa akauliza vipi umezipata? Hapana mama. Unasemaje wewe? Hivi ujue wewe ni mzembe sana. Sasa naenda nikirudi nizikute funguo zangu. Demo anaendelea tu kuzitafuta kwenye makochi bila kufanikiwa kuzipata. Jamaa wako anaondoka taratibu huku akiwa anaimba. Anafika jikoni na kuweka funguo kisha anaondoka. Sasa Gift anafika jikoni, anazikuta zile funguo ziko sehemu nyeupe kabisa. Akawa anajiuliza tu, sasa nimeziletaje hizi funguo huku? Aisee, hapa tunamwona Gift anafunga koki ya maji. Mara jamaa anaanza kuita beki tatu, we beki tatu wewe, fungua maji. Kumbe jamaa alikuwa anaoga bwana. Sasa leo demu ameamua kumfungia maji makusudi, na yeye ameshaanza kulipiza kisasi taratibu sasa. Hapa tunamwona demu wa jamaa kaja nyumbani, lakini kawaka kichizi, sijui nini kimemtibua huko alikotoka. Jamaa anataka kumshika demu, anasema usiniguse. Sasa jamaa anashangaa, kuna kitu gani kinachoendelea tena? Mbona demu wake kabadilika kiasi hiki ghafla tu? Demu anasema najilaumu sana kukuamini wewe na kukupenda. Jamaa akawa anasema lakini baby. Demu kwa hasira, nipishe nipite, huku akiwa anaondoka na kumwacha jamaa akizubaa tu. Na huyo demu wa jamaa anaitwa Linda. Leo Linda naona limefumuka leo. Sasa hapa tunamwona Gift akiwa jikoni ana furaha kichizi yani. Sasa sijui anafurahia nini. Mara jamaa anafika na kuanza kuwa na mahasira yake. Umemwambia nini mpenzi wangu? Demu anasema mimi sijamwambia kitu mbona. Jamaa anasema jiangalie wewe. Naona unazidi kunizoea sasa, lione kwanza. Baada ya jamaa kumpiga demu mikwara akaondoka zake. Anamwacha demu akiendelea kuenjoy pale jikoni. Itakuwa kuna mineno kamjaza Linda usio bure. Hapa ni usiku wa manane, jamaa amekaa anafanya kazi zake kwenye laptop. Mara anaanza kuita beki tatu, beki tatu. Demu anakuja akiwa yani anasinzia. Jamaa anasema unalala kama kiboko bwana. Muda wote nakuita wewe usikii au? Kwani umekuja kulala hapa? Unatakiwa upige kazi. Hebu nenda ukanikaangie mayai alafu niletee hapa. Lakini chunga usije ukaweka pilipili. Demu akauliza nikakaange mayai muda huu? Nimefanya kazi siku nzima nimechoka ise. Jamaa anasema mimi sijali umechoka au hujachoka. Mimi ninachotaka ukanikaangie mayai uniletee. Basi demu kwa kuwa ni kazi yake, hata kama hapendi lazima afanye tu. Ikabidi aende jikoni kukaanga hayo mayai. Jamaa akabaki akiendelea kufanya kazi zake. Kumbuka ni usiku wa manane hapa. Anyway, baada ya Gift kumaliza mapishi na kumletea jamaa kama alivyotaka, jamaa akawa anasema, yani muda wote huo nimekaa nasubiria ndio unaniletea saa hizi? Nimeshapoteza hamu ya kula, kwa hiyo sili tena. Demu anamkata jicho hilo. Unasemaje wewe? Hivi ujue na kuheshimu sana. Haya, kula hayo mayai. Jamaa akafumba macho akasema, kabla sijafumbua macho yangu naomba ufutike mara moja. Demu akamjibu, na nisipofutika utanifanya nini sasa? Sitoke hapa hadi ule. Huwezi kunisumbua mimi usiku wote huu nikakukaangie mayai alafu eti ujisikii kula. Jamaa bila kuongea chochote akaondoka zake. Demu anaona mazoea yanazidi sasa. Anachukua chakula na kumfuata huko alipo. He, demu ana hatari huyu, huko anakompelekea sija akaliwa yeye sasa. Sasa leo demu kapata kanafasi kidogo kaja kumtembelea jobless wake.
Huyu jamaa kama alivyokuambia jina lake anaitwa Kola. Sasa demu leo kampikia msosi jamaa. Anaenjoy tu, yani hapa anajilambalamba tu kwa raha zake. Demu amekaa pembeni anamwangalia tu. Jamaa akawa anasema, ujue wewe mtoto unajua sana mapishi, ndio maana nakupenda sana. Demu anasema nakupenda pia mpenzi wangu na pia nakuamini. Basi mchizi akawa anafurahi pale mwenyewe. Tunamwona Buchi anafika nyumbani huku akiwa ameshapendeza, yani amelewa kichizi, na huu ni usiku. Kumbe mama yake muda wote alikuwa akimsubiri. Mama akawa anamuuliza, umetoka wapi hadi muda huu ndio unarudi nyumbani? Buchi akasema shida nini bi mkubwa? Mama akawa anasema nikufanyie nini wewe mwanangu ili ubadilike? Nimetumia kila njia, nimeongea na wewe kwa upole, nimeongea kwa kufoka, lakini wapi? Unataka nini mwanangu? Hebu niambie basi. Jamaa anasema bi mkubwa, nilikuwa klabu, si unajua tena mambo ya party. Nilikuwa huko na washikaji zangu, mambo ya mashampeni nini, kuku wa kuchoma, mitulinga. Yaani huko kila mtu alikuwa Buchi, Buchi. Life fulani vile kituristi goddammit, si unajua tena. Basi ngoja mimi niende nikalale bi mkubwa, nimechoka kichizi. Sasa jamaa anataka kuondoka, anadondoka, yani yuko maji kinoma. Sasa leo tunamuona mama akiwa amekaa sitting room analia tu. Bi mkubwa inaonekana amechoshwa sana na tabia za mtoto wake. Na yote hii ni kwa sababu jamaa analewa sana, ni mtu wa mapati kila siku, yani hataki kusoma, yani unaweza ukamuuza ukanunua hata bata. Gift akamuuliza bosi wake, unalia nini mama? Bi mkubwa anasema sijui ni lini mwanangu atabadilika. Kila njia nimetumia kufanya ili aweze kubadilika, lakini kila siku mambo ndo yanazidi kuharibika. Yani yeye ni mapombe, pati, kusoma hataki. Yani inaniumiza sana kama mzazi. Da, demu aliposikia hivyo ile muuma sana, akamfuata Buchi. Akawa anamwambia, hivi wewe akili zako ziko sawa kweli? Unajisikiaje unapomwona mama yako analia kwa sababu yako? Eh? Jamaa akamuuliza, hivi wewe leo umepiga cha Arusha au unataka nikupelekee moto nini? Unakujaje chumbani kwangu na kuanza kuniropokea maneno kama hayo? Unanimudu sana sio? Demu anasema niwe na akili nisiwe nazo, ila ndio nakuambia ukweli. Acha hizo akili zako za kitoto, ushakuwa mtu mzima sasa. Baada ya demu kumchana jamaa makavu akaamua kuondoka zake. Jamaa akawa anashangaa demu kapata wapi ujasiri wa kumchana kiasi hiko. Leo mama anaonekana amejiandaa na safari, sasa sijui anaelekea wapi. Mama akawa anasema, Gift, mimi nasafiri naenda kwenye majukumu yangu ya kikazi. Nafikiri nitarudi baada ya miezi kadhaa hivi. Kwa hiyo naomba muishi vizuri hapa ndani. Na kama kuna jambo lolote litatokea, wewe usisite kunipigia na kuniambia. Basi bi mkubwa akampa maagizo yote Gift kisha akasepa zake. Sasa ndugu yako huku baada ya mama kusafiri ni mwendo wa pati tu. Kawaita nyumbani washikaji zake, mademu, yani wanaenjoy tu, anajiramba full shangwe. Sasa hapa Gift anampigia simu bi mkubwa na kumwambia kwamba Buchi anafanya pati nyumbani. Bi mkubwa akawa anasema yani huyo mtoto ni wa kumpeleka polisi kwanza akachezee virungu ndio akili imkae sawa. Nashukuru sana mwanangu kwa hiyo taarifa, ngoja nitajua cha kufanya. Baada ya bi mkubwa kuongea na Gift, akampigia Buchi na kumwambia bado unafanya pati sio? Jamaa akasema hapana mama, mimi mbona sifanyi chochote? Kwa nini nifanye pati wakati najua mama yangu hupendi mimi nifanye hayo mambo? Mama akasema sikia nikuambie, kama usipoacha huo upumbavu wako unaofanya hapo, sijui mapati sijui manini, mimi napiga simu polisi, wewe na hao marafiki zako mkalale ndani. Basi jamaa anarudi na kusema oye wanangu, kwa bahati mbaya pati yetu imevurugika bwana. Si unajua kuna shilawadu humu ndani. Marafiki zake kwani wanasikia sasa? Kila mtu anaanza unazingua unazingua. Pati inaishaje kirahisi rahisi hivi? Mbwasha mziki tu enjoy bwana. Basi jamaa akaungana nao akasema na wazingua wanangu, hapa ni pati mpaka pakuche, na tukitoka hapa ni klabu moja hiyo, washa mziki. Basi wakaendelea kuenjoy pale. Sasa kesho yake asubuhi Gift anapokea simu na kuambiwa kuwa Buchi amepata ajali mbaya sana. Basi Gift akakimbia haraka kuelekea eneo la tukio. Jamaa alipata ajali lakini hakuumia kivile. Yaani leo kama ajabu yupo mjengoni amekaa na Gift tu. Yaani hii ni sawa sawa na paka na panya kuishi pamoja. Anasema hakika ni Mungu ndiye amefanya hadi leo naendelea kuishi. Ajali niliyoipata ilikuwa mimi ni wakufa. Gift, hivi unajua ajali ilikuwaje? Nilikuwa nimelewa sana, umeona? Alafu nilikuwa naendesha gari kwa spidi sio poa. Nikagongana na lori bwana. Yaani hata siamini kama hadi sasa mimi ni mzima. Lakini unajua nafikiria nini? Yote hayo nilikuwa nikiyafanya hayana maana, kama kulewa, kufanya mapati kila siku na mambo yote nilikuwa nikiyafanya, yani sio ni faida yake kabisa. Yaani wakati nakimbizwa hospitalini nilikuwa nafikiria hivi ingekuwaje kama ule ungekuwa ndio mwisho wa maisha yangu? Ningeacha nini hapa duniani? Gift, nafikiri inatakiwa kubadilika sasa. Yaani hii nafasi nyingine ambayo Mungu amenipa ya kuishi inabidi niitumie vizuri sana. Jamaa inaonekana anachokiongea anamaanisha, maana hata Gift hamuiti beki tatu tena, anamuita Gift. Siku iliyofuata tunamwona jamaa akihangaika kweli, yani kula na mkono wa kushoto.
Mara Gift akaja akamwambia ngoja nikusaidie. Basi bwana Gift akaanza kumlisha. Basi jamani kujilamba tu. Anasema naomba unisamee sana Gift kwa yote ambayo nimekufanyia. Aisee nisamee sana. Gift akawa anamwambia usijali Buchi, mimi sina shida kabisa na msamaha wako umepokelewa, hivyo kuwa na amani tu. Lakini kwa Kola hapa tunamuona ameleta CV zake kwa huyu bidada. Naona jamaa ameamua kutafuta kazi baada ya kukaa bila kazi kwa muda mrefu. Bidada akawa anamwambia karibu sana Rain Hotel. Jamaa anasema asante sana madam. Basi bwana bidada akampiga jamaa maswali yake pale kadhaa, akaona ni mtu anayefaa sana, so ataanza kufanya kazi kwenye hiyo hoteli yake. Sasa jamaa baada ya kupata kazi leo akampigia mpenzi wake kumpa huo umbea. Demu anasema nafurahi sana kama umepata kazi mpenzi wangu. Jamaa anasema hatimaye maombi yetu yamejibiwa, sasa utaona nitakavyokuwa na kuhonga bebi wangu. Basi wakawa wanafurahi kichizi yani. Demu akawa anasema alafu bebi, unajua nini, mtoto wa bosi wangu kabadilika sana, yani kwa sasa huwezi amini anafanya kazi ndogo ndogo ambazo mwanzoni alikuwa hataki kuzifanya kabisa yani. Jamaa akawa anasema hayo ndiyo mambo sasa, yani Mungu amejibu maombi yetu kwa pamoja. Sasa hapa Buchi anafika home akiwa amechoka sana. Gift anamwambia karibu nyumbani, pia pole na kazi. Buchi anajibu asante. Gift akawa anauliza vipi naweza kukufanyia massage? Jamaa anajibu sawa, hamna shida. Basi demo akamvua jamaa koti pale, akaanza kumkanda taratibu. Lakini upande wa Kola anafika kwa madam na kumwambia zile nyaraka ulizoniomba hizi hapa. Baada ya jamaa kumpa akaondoka, lakini madam akasema Kola njoo kwanza, usiondoke, hebu njoo. Mchizi akarudi, kuna tatizo madam? Bidada akajibu hapana, hakuna tatizo, ila muda huu nataka niende nikale chakula cha mchana, ungependa twende wote? Jamaa akajibu sawa, hamna shida. Lakini hii pisi kama imeanza kumuelewa hivi mshikaji. Tukirudi huku upande mwingine, jamaa leo kamnunulia Gift zawadi, yani kiufupi zawadi kanunuliwa zawadi. Demu kwa furaha akawa anapokea na kusema hii ni kwa ajili yangu, asante sana Buchi. Basi akawa anaifungua ile zawadi akakuta ni pochi. Ah, in short alifurahi sana, jamani ni nzuri, asante Buchi. Jamaa anauliza umeipenda? Nimeipenda sana. Sasa jamaa akaanza kumuelewa sana huyu demu, sema juu ataanza vipi kumwambia nataka nikuambie kwamba nakupenda Gift. Demu baada ya kusikia hivyo akashtuka, mchizi akawa anazidi kutema madini tu, nimejikuta nimezama sana kwako, naomba unipokee Gift. Sasa kumbuka demu ana jamaa yake ambaye anampenda sana. Sasa sijui itakuwaje hapa. Demu anamjibu siwezi kudeti na wewe aisee. Jamaa anauliza kwa nini Gift? Akamjibu nina mpenzi na nampenda sana. Mwishoni demu akamrushia jamaa zawadi zake, siwezi kuipokea hii zawadi yako pia. Da, mchizi awamu hii kapatikana. Siku inayofuata tunamwona tena jamaa amemletea ile zawadi, bado nataka upokee hii zawadi. Demu anaendelea kusimamia msimamo wake tu, anasema hapana, siwezi kupokea, nimeshakwambia, lakini Buchi unanilazimisha tu. Jamaa anasema ngoja basi niweke hapa, kaa chini ufikirie, then utaamua uichukue au uiache. Mwamba inaonekana kazama kwa beki tatu. Sasa Gift leo tena akapata muda wa mapumziko, akawa amekuja kumtembelea Kola, lakini hapa na mawazo kama yote. Muda wote wakati jamaa anaongea, yeye hata akili yake haipo hapo kabisa yani. Jamaa anamuuliza upo sawa? Demu akamjibu ya ndio niko sawa. Basi jamaa anahisi tu kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa mpenzi wake. Basi bwana akaanza kumpigisha pigisha story pale ili mradi tu aweze kurudi kwenye mfumo na mwambie nini kinachomsumbua. Sasa wakati jamaa anapiga zake story, mara akapokea simu. Baby, mara moja ngoja niongee na simu narudi. Sasa Gift anashangaa mbona tabia hiyo kama ngeni kwake na hajawahi kumuona Kola anaenda kuongea na simu pembeni. Leo imekuwaje? Leo ndio anamuona kwa mara ya kwanza kabisa. Akabaki anajiuliza tu maswali, atakuwa anaongea na nani huyu hadi aende akaongelee pembeni? Anyway, sasa kwa ndugu yako huku mapenzi anamtesa kweli yani. Gift ambaye ndo beki tatu wao anamnyima usingizi. Hapa akampigia mama yake akawa anamwambia, mama, nimetokea kumpenda sana huyu msichana lakini inaonekana kama hayuko interested na mimi na pia na mwanaume mwingine. Basi mimi ananiumiza sana mama, nampenda huyu mwanamke. Bi mkubwa akawa anasema hiyo hali ni ya kawaida sana mwanangu. Cha kukushauri tu mwanangu ni kwamba kila kitu kipe muda, endelea kujenga naye tu ukaribu na mwisho wa siku atajaa tu kwenye mfumo. Wewe jitahidi kumjali na ajue kwamba unampenda na kuhakikishia lazima atakupenda na wewe. Jamaa akasema okay sawa mama, nashukuru kwa ushauri wako. Sasa kwa upande wa Kola alikuwa ameitwa na madamu wake, naona akamnunulia zawadi hapa. Bidada akawa anasema hii nimenunua kwa ajili yako. Yaani jamaa haamini, akawa anasema kweli hii ni kwa ajili yangu? Asante sana madam. Madam inaonekana akamuelewa sana jamaa. Gift anamfuata demu wa Buchi, hata sijui leo anataka amwambie kitu gani. Hapa akawa anasema kuna kitu nataka nikiweke sawa. Ni kitu gani hiko? Gift akawa anasema nilikudanganya ile siku kuhusu Buchi. Kiukweli Buchi anakupenda sana, tena sana. Kwa hiyo akikutumia SMS wewe mjibu tu, pia akikupigia simu pokea. Sasa hapa Gift ameamua kuja kutengeneza Kwa demu wa mshikaji ili aweze kurudiana na Buchi. Yaani anataka kutumia kama njia ya kumstopisha Buchi asiweze kumsumbua tena. Gift alipofika nyumbani, Buchi akamkaribisha na kumwambia, nimetoka kuongea na Linda hapa, vipi ndio umetoka kukutana naye au? Demu anajibu, ndiyo nimekutana naye na nimemwambia ni kwa kiasi gani unampenda. Jamaa anasema sio mbaya, lakini mimi kwa sasa simpendi yeye na kupenda wewe Gift. Gift akawa anasema lakini mimi nipo kwenye mahusiano tayari na nafurahia sana mahusiano yangu, wewe endelea tu na Linda. Jamaa akasema hebu niambie Gift, nataka kujua ni kweli kabisa huna hisia zozote za kimapenzi juu yangu? Demu akamjibu nimeshakwambia nina mpenzi na nampenda sana. Baada hapo akaondoka zake. Sasa hapa tunamwona Kola akiwa na madamu wake. Sasa bidada akawa anasema kwanza kabisa kwa sasa usiniite madam, jina langu mimi ninaitwa Sharon. Kwa hiyo ukiniita Sharon inatosha, sawa? Jamaa akamjibu nimekuelewa Sharon, hamna shida. Demu akawa anasema vizuri sana, kama nilivyokuambia nimekuita kwa ajili ya jambo moja tu na la umuhimu sana. Akaanza kuongea, Kola, mimi ni mwanamke ambaye nimeshajipata na nina mafanikio makubwa sana. Yaani kila kitu ninachokitaka ninakipata tena kwa wakati. Lakini shida yangu ni moja tu, familia. Sina familia Kola, nataka uwe familia yangu. Jamaa akasema mbona sijakuelewa Sharon, unamaanisha nini kwani? Demu akajiumauma pale, si unajua tena wanawake navyokuwa ngumu kumtongoza mwanaume, hata kama anampenda vipi lazima ajiumeume. Demu akamwambia nakupenda Kola, nataka kuwa na wewe. Kola kaokota dodo chini ya mbuyu mapema kabisa, kama ilivyo sheria yetu wanaume, yaani ukitongozwa na demu hakuna kukataa. Na uzuri ni kwamba jamaa hakuweza kuivunja hiyo sheria. Sasa leo Gift akawa amempigia simu Kola. Demu anafurahi mwenyewe tu, hey sweetie. Mchizi leo hataki story kabisa na Gift, akaona mchane tu ukweli, kwani si ashaokota dodo. Kwa sasa sijisikii kuwa na mahusiano na wewe, kwa hiyo tuishie hapa tu. Mchizi akakata simu. Sasa hapa Gift akawa anajua kama ni utani, haamini masikio yake. Wakati huo Buchi alikuwa akimsikiliza tu muda wote. Basi demu akawa anajaribu kumpigia jamaa yake lakini hampati. Da, hii ni hatari sana. Buchi akamuuliza kuna shida? Demu anajibu hapana, mimi niko sawa. Jamaa akawa anauliza tena, una uhakika uko sawa wewe? Ndiyo, mimi niko sawa mbona? Jamaa akasema basi sawa, kisha akaondoka zake. Kesho yake demu akaamua kumfungukia mwamba juu ya yote yaliyotokea baina yao. Sasa baada ya jamaa kumsikiliza akaona kabisa kwamba huu ndo wakati wangu sasa, maana jamaa aliyekuwa kizuizi ameshaondoka. Basi demu baada ya kufikiria kwa kina akamwambia kwamba Buchi, mimi nakupenda siku zote, ila sikuwa tayari kukukubalia sababu tu ya Kola. Nilikuwa nampenda sana, lakini pia ni mwanaume ambaye nimetoka naye mbali sana. Sasa ndo hivyo tena, mwisho wa siku anakuja kuniacha. Jamaa anasema nakuelewa Gift. Sasa je, bado unamfikiria yeye tu? Yaani demu hapa alikosa jibu kabisa, hivyo akaamua kuondoka zake. Na hapa inaonyesha demu bado anampenda sana jamaa yake. Sasa leo jamaa akaamka anashangaa hamuoni Gift. Anaita nyumba nzima, Gift, Gift, Gift hayupo. Akampigia simu Gift na kumwambia kwamba nimekutafuta nyumba nzima sijakuona, uko wapi? Gift akamjibu nimeamua kuondoka na kuanzia leo nimeacha kazi. Kila nikimtazama Linda naona anakupenda sana, na mimi pia kadri siku zinavyozidi kwenda naona kama naanza kukupenda Buchi, lakini kwa kuwa nimeumia basi sitaki kuwa sababu ya maumivu kwa Linda. Kama nitakuwa na wewe Linda ataumia sana, na mimi sitaki mtu yoyote aumie kwa ajili yangu. Ndio maana nimeamua kukaa mbali na wewe na kutakia maisha mema Buchi. Da, kuna wadada wengine bwana na mioyo ya huruma sana, ila angekuwepo Mwantumu Kidimbwi hapa kashasepa na bwana wa mtu. Sasa leo jamaa naye kaamua kumchana demu wake makavu. Linda, kiukweli kabisa kwa sasa sina hisia zozote juu yako. Nikikwambia nakupenda basi itakuwa nakudanganya, kwa sababu sina hisia na wewe. Demu akawa anasema Buchi, unamaanisha nini unavyoongea hivyo? Jamaa akasema nipo serious na nimekutumia pesa kwenye akaunti yako. Nataka leo utakapoondoka hapa basi usije rudi tena wala usinitafute kwa chochote. Demu akashangaa sana, Buchi unafikiria pesa inaweza kununua upendo? Jamaa anasema samahani sana kwa hilo. Demu kwa hasira akanyanyuka na kuondoka. Alimwacha jamaa akiwa anaongea peke yake tu pale. Sasa hapa ndo utajua kwamba pesa na mapenzi kipi kina nguvu. So wakati jamaa anaendelea kuongea peke yake pale, baada ya Linda kuondoka tu, Gift naye akaingia. Na jamaa aliposikia mlango umefunguliwa akajua kabisa huyu ni Linda karudi. Linda, nakubali pesa haiwezi kununua upendo, si ulitaka niseme hivyo sio? Sasa wakati anaongea hivyo, kumbe Gift alikuwa amefika na msikiliza tu. Baada ya Gift kumsikiliza jamaa kwa muda, akawa anasema nimekumisi sana Buchi. Da, yani mchizi hapo akawa haamini kabisa kama mchongo aliokuwa anausikilizia kwa muda mrefu umeweza kutiki. Mwisho mchizi akampa mchumba kumbato fulani hivi mtepenyo ili aweze kujisikia vizuri. Demu muda wote anaongea tu nimekumisi, nimekumisi. Inaonekana alikuwa anamkubali sana mchizi, ila alikuwa anajikaza tu. Sasa wakati wamekumbatiana, bi mkubwa anafika akiwa na furaha sana, hasa baada ya kuona mwanae na binti wa kazi wapo katika hali kama hii. Akasema nimefurahi sana kuwaona hivi. Gift, karibu sana nyumbani. Natumai huu upendo wenu utadumu milele. Basi bwana mpenzi mtazamaji wa Mentalix Recaps, usisahau kutuwekea komenti yako hapo chini utuambie umejifunza nini kupitia hii movie. Na pia usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.